Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Raytox, mtangazaji wa Mange Kimambi. Baada ya Raytox bwana naye kuwa amefunguka kwa upande wake kwamba bwana yeye hakufanya interview na Shakibu ili kumchafua Zari Boss Lady.
So hi guys, I'm in Uganda. I'm in Uganda, Raytox, with mwanangu, my son, Shakib.
So guys, today I met my mom from Tanzania. You know my mom's name is Rehema, and she is Rehema.
Okay.
So definitely she's my mom.
Kwa hiyo Zari, marahaba mwanangu, hujambo?
Shikamoo mama.
Zari, ukimuumiza mwanangu, if you hurt my son's heart, you have me to deal with, okay? Definitely. He's heartbroken. I'm nursing it right now.
Too much.
So hi guys, I'm in Uganda. I'm in Uganda, Raytox, with mwanangu, my son, Shakib.
So guys, today I met my mom from Tanzania. You know my mom's name is Rehema, and she is Rehema.
Okay.
So definitely she's my mom.
Kwa hiyo Zari, marahaba mwanangu, hujambo?
Shikamoo mama.
Zari, ukimuumiza mwanangu, if you hurt my son's heart, you have me to deal with, okay? Definitely. He's heartbroken. I'm nursing it right now.
Too much.
Anasema kwamba nataka niwakumbushe tu kuwa kipindi changu kinahusu watu kufunguka mazuri na mabaya. Kipindi changu sio cha umbea. Mimi malengo yangu ya kipindi changu ni kumpa mtu fursa ya kujieleza yeye kama yeye, kama na machungu basi iwe therapy kwake, lakini vyote na vyote nataka kipindi changu kijenge palipobomoka. Kwenye show zangu kuna a lot of behind the scenes. Watu wanakaa na Raytox wanasema vitu ambavyo viko off camera, na siku zote nawaahidi kwamba sitoweka hivi vitu vya off camera nikaviweka kwa mashabiki zangu. Anasema kwamba before and my interview, anasema kwamba naongeaga na mtu tunazungumza vitu vingi sana, na anasema kwamba sijawahi kumwambia mtu azungumze vitu kwa chuki kwa lengo la kusababisha matatizo. Anasema kwamba nakumbuka interview yangu pamoja na Shakibu. Anasema kwamba nilimwambia Shakibu kwamba after this interview nataka watu wamjue Shakibu ni nani. Anasema kwamba who Shakibu is au on his own, na sio kwenye comment kama ambavyo watu wanasema kuwa kwamba jamaa analelewa na mkewe. Anasema kwamba kitu kimoja ambacho nadhani nimekikamilisha, sema kwamba watu sasa hivi wanajua Shakibu ni gentleman na matured enough. Sema kwamba maua yangu tu unipe mtoto wangu. Anasema kwamba lakini pia kwenye kuongeza na hilo ni kwamba from day one tunazungumza, nilikwambia Shakibu na nikakwambia kuwa okay, hapa anasema kwamba from day one tulikuwa tunaongea na Shakibu na sikuweza kukwambia kuwa eti uzungumze kitu kibaya kuhusiana na mtu yoyote. Sasa kwamba trust me, kama hilo ndo lingelikuwa lengo langu basi ningekuchimba mno. Ila interview hadi mashabiki zangu wanasema sijakubana kwenye maswali, na ni kwa sababu nilikuwa nataka sikutaka kuwa na bias. Sema kwamba sababu tayari kulikuwa na conflict kati ya bosi pamoja na mkeo, so nilitaka kuwa neutral. Sema kwamba kingine, mkiona bosi wangu Mange Kimambi kaposti interview, kaposti kitu juu ya interview, jueni ishaisha hiyo, na anajua kila kitu ambacho kimeongelewa. Interview zangu zinakuwa hazipo live, tuna edit. So tungetaka kukata vitu ili kutengeneza kitu, kazi ingelikuwa rahisi sana. Ila niwaambie tu, mimi bosi wangu ana akili kama mchwa, hivyo naomba mlijua hilo. Anasema kwamba alichokitaka ndo kakipata, na tumemlipa pesa nyingi, sio ile ambayo Zari Boss Lady kasema kwamba amletee maua. Hiyo inaweza ikampeleka vacation Zanzibar. Screenshot ambazo mmeziona sio mimi na yeye, bali ni mtu mwingine. Yakaja akasema kwamba Raytox, kubali kipindi chenu ni umbea, hata bosi wako anasema umbea, kubali. English huna ya kufukunyua mambo hapo, ndio umeshindwa. Ingelikuwa Kiswahili ungeweza, English imekuangusha, case closed. Yakaja akasema sawa. Raytox akamwambia sawa. Yakaja akasema tatizo hawajapata nafasi ya kujua madam ni mtu wa aina gani, kwa sababu kwamba umeshaenda anasema kwamba umewahi kuangalia programs kama Jerry Springer, Dr. Phil, kulikuwa na magazine ilikuwa inaitwa National, hii ni National Enquirer. Anasema kwamba news za udaku worldwide zipo Na ndio zina sell, watu wanataka kujua kuhusu the stars they adore. Hii sio National Geographic. Sasa kama wewe una Kiingereza kizuri, si ukaapply ili wewe uwe una conduct hizo English interviews. Anasema kwamba hebu acheni, stop putting people down. Yakaja akasema kwamba ila dada mnaendana sana na Shakibu. Anasema kwa nini msiwa wapenzi jamani? Yakaja akasema Watanzania hapana ise. Yakaja akasema kwamba forget the negatives. Anasema kwamba the interview was as always up to the standard. Sema kwamba we expect from you. Sema kwamba you can't please anyone. People will always have something to say no matter what. Yakaja akasema thanks my dear. Yakaja akasema kwamba danganya Watanzania pekee. Sema kwamba bosi wako anamchukia sana Zari Boss Lady. Dunia nzima inajua hilo. Sema kwamba she expected Shakibu to spill bad beans but akacheka. Yakaja akasema pia kwamba in short bosi wako alianza shangilia kabla ya kupata interview. Ndio maana alitangaza kwa mbwembwe mno kujua Zari Boss Lady atadhalilika. Mwisho wa siku matikiti kudondokea. Alafu yalivyokuwa mashenzi kwamba yalivyokuwa mshenzi Shakibu alikubana kwa English please. Anasema kwamba alijua huwezi toboa kumbana maswali English please. Sema kwamba don't talk about my son. Alafu akakupiga jicho staki shobo. Akaja akasema kwamba ile ilikuwa promo ya biashara bwana. Kwa sababu kwamba Raytox umeweza tena umeweza sana ise. Kwa sababu kwamba Shakibu is a wise man. Kwamba akaja akasema kwamba he didn't betray au betray the wife. I like that. Yakaja akasema wabongo bwana, mtu kashaeleza target ya interview bado mnamwandama tu. Haya nyie mnaojua English, anasema kwamba mwanzishe app zenu basi muwe mna hoji watu kama vipi. Huyu akaja akasema kwamba kwa tunao kujua tunajua kabisa unamkubali Zari Boss Lady sana. Hongera sana Oprah wetu. Yakaja akasema umefanya kazi nzuri, umefanya kazi nzuri sana Raytox. Kwa sababu kwamba kipindi chako au cha Kigagura usituchoshe bwana. Siku utaya kwamba siku utaya jamani kwamba siku utatiwa mangumi ndo utajua. Kwa sababu kwamba kumbe Shakibu anachangamka namna hii, nilikuwa namuona yuko na mawazo all the time. Kwa sababu kwamba muongo, mbona ulikuwa unamlazimisha ajibu negative kwa Zari? Usitudanganye bwana, amepatikana mlidhani engineer. Fanya hiyo kwa Hamisa.